Kwamba ni mara nyingi nasema tuchukue dunia, wewe ndio umeletwa, haina gorofa, haina meli, haina mtandao, haina satellite, haina chochote, haina mavazi, haina chochote. Yaani umeletewa ni misitu, maji, umeletwa. Kwa akili ulio nayo ingekuwaje?
Majanga.
Yaani tuwe wa kweli, kwa akili tulio nayo na mafundisho tuliyomezeshwa kwamba umeletwa kwenye dunia haina chochote, alafu wewe ndo unatakiwa ufanye, tungefanyaje?
Anza kulia.
Kama tunashindwa kukaa chini na kudiskasi juu ya maisha yetu na kuyapa majibu maisha yetu, tunawezaje kuipa dunia majibu?
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Tunawezaje kuwa majibu kwa taifa letu? Tunawezaje? Hebu mwangalie mwenzio, mwambie maisha unayajua? Jamani, mimi sielewi kama tunaelewa, sijui. Na ndio maana mnasumbua.
Kweli.
Mimi niko Dodoma na yeye yuko Dodoma. Tena yeye amelala hoteli nzuri, mimi nimelala mbaya. Yeye kalala wapi? Morena. Mimi nimelala tu ka gesi kabovu bovu. Lakini aliyemuinua amelala kwa gesi mbovu, yeye kalala Morena.
Ndio.
Maanake nini? Lazima mtoto ainuke, baba ujitukuze kupitia yeye.
Hallelujah. Amen.
Maanake ni nini? Kama una baba mjinga, utakuwa mjinga wewe.
Kweli.
Kama una baba mwelevu, lazima utakuwa mwelevu. Ndio maana Yesu alisema muwe werevu kama nyoka. Hivi wewe ungejiuliza baba, eti Yesu si alikuja kushindana na huyo mwovu ambaye anaitwa nyoka, alafu Yesu huyo huyo anasema uwe mwerevu kama huyo?
Ndio.
Hivi akili na kukaa sawa?
Haiwezekani.
Ngoja nikwambie kwa nini Yesu alisema uwe kama nyoka. Shetani alikuja kuchukua baraka akakuachia wewe kuitwa mwana wa Mungu.
Ndio. Kweli.
Baraka ya kazikamata. Sasa mjanja hapo ni nani? Mjanja huyo aliyechukua baraka. Ndio maana Yesu alisema muwe werevu kama huyo jamaa.
Ndio. Amina.
Manake tukiwa werevu, manake kwanza we ni mwana, alafu we ni mwerevu. Yaani huyu jamaa hakuwezi.
Chapia Yesu makofi ya kutosha.
Lakini ujinga, eti mtu amesimama, naona una mapepo 20, tunafikiri ndio akili ya kimungu, kumbe ni upumbavu. Ndio maana Yesu alisema kawafundisheni, hakusema waambieni miujiza. Miujiza ipo kwa ajili ya wasiomwamini Kristo, na miujiza yenyewe inahusiana na magonjwa, inahusiana na ufufuo, haihusiani na maisha. Maisha yanahitaji hekima, maisha yanahitaji kuthubutu, maisha yanahitaji hatua, maisha yanahitaji ujasiri, maisha yanahitaji mtu anayetumia akili. Hakuna miujiza ya maisha. Maisha haijawahi kuwa miujiza. Maisha yako kwenye majira, maisha yako kwenye nyakati, maisha yako kwenye nguvu.
Yes.
Mwambie mwenzio acha ujinga.
Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Mwambie acha ujinga.
Acha ujinga. Chapia Yesu makofi.
Naweza msinielewe. Mimi nimesema mimi kama Mungu hawezi kufanya kitu kwangu, sina shida na huyo Mungu.
Ndio.
Kama Yesu hawezi kubadilisha maisha yangu, sina habari na huyo Yesu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yesu hajawahi kuwa mjinga. Yesu ni Mungu, lazima Mungu aonekane kama Mungu.
Glory.
Na walio na Mungu sio wajinga wajinga.
Amina.
Walio na Mungu ni heavy duty.
Yes.
Wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kubadilisha mambo.
Ndio.
Hebu tuanze. Hebu soma Mwanzo 1:26. Hebu soma hiyo moja, hiyo 26, alafu nenda hiyo 28. Angalia Mwanzo akasema 26, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Sawa?
Ndio.
Lakini baada ya kusema na mfano wetu wakatawale, akamaliza. Alipofuata 28, kabla ya kitu chochote akatangaza baraka. Na ndio maana Ibilisi alivyokuja cha kwanza alikamata baraka, akaziondoa baraka kwa Adam na Hawa. Ndio maana pale jangwani akamwambia Yesu, ukinifuata haya ninakupa. Ndio watu wote wanatafuta baraka, watu wote wanatafuta kula, watu wote wanatafuta kunywa, watu wote wanatafuta kuvaa, Na ndio maana baraka zimefichwa kwenye hayo.
Sema Baba.
Baraka hautazipata kwenye mfano wa Mungu, baraka utazipata kwenye kutawala, baraka utazipata kwenye baraka. Huko kwenye baraka kuna kula, kuna kunywa.
Amen.
Huko kwenye baraka kuna kuvaa, huko kwenye baraka kuna fedha, huko kwenye baraka kuna dhahabu, huko kwenye baraka kuna hela, huko kwenye baraka kuna malimasi, kuna mafuta, kuna gesi, kuna ardhi, kuna kila kitu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ibilisi akajua nikikamata baraka, huyu jamaa akiwa masikini, mimi mwenye baraka nambeba.
Ndio. Ndio. Naona.
Ukikosa baraka, mwenye baraka lazima akufanye wewe mtumwa.
Ndio.
Ndio maana Kristo alichokifanya cha kwanza, yeye akawa tajiri.
Ndio.
Alipovaa tajiri, akautoa ule utajiri akakupa wewe, ili manake wewe utoshelezwe, uwe na baraka, uwe na neema.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake ndio maana Petro hakuwa na darasa, lakini baada ya kumpata Kristo akawa na hela, wakawa na chakula na kila kitu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wakatoka mitaani wanakimbilia kanisani kwa sababu kuna majibu yao.
Shangwe kwa Bwana Yesu hapo. Haleluya.
Kwa tulipoingia kwenye season mpya, tulipoingia kwenye maisha mapya, manake tumeingia kwenye baraka.
Ndio. Amen.
Huko ndani kwenye baraka lazima tuwe na hela.
Ndio. Yes.
Huko kwenye baraka lazima tumiliki.
Ndio.
Huko kwenye baraka tuwe na uwezo wa kununua vyombo tunavyotaka, tuwe na uwezo wa kujenga kanisa tunalotaka, tuwe na uwezo kujenga Dodoma.
Ndio.
Leo TAG wamejenga kanisa zuri mno.
Amen.
Pale hakuna maombi, pale kuna baraka za fedha na mali.
Ndio. Amen.
Huwezi kununua nondo kwa maombi, huwezi kununua simenti kwa maombi, huwezi kuinunua vioo kwa maombi.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Tunanunua vioo kwa fedha.
Amina.
Sawa?
Amen.
Manake yuko ndiko baraka. Inasema huko ndiko alikoziamuru baraka.
Baraka.
Manake baraka ndizo zinazoleta tija.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Unaweza ukawa mwana wa Mungu sawa, unaweza ukasema umeokoka sawa, lakini baraka una.
Ndio.
Hata kula kuna kushinda, kusomesha watoto unashindwa, kila kitu unashindwa. Kwa sababu gani? Una baraka.
Kweli. Amen.
Mimi sijui kama mnaelewa.
Amen.
Hebu soma vizuri Mwanzo 26 28. Labda watasema ni mimi.
Inasemaje?
Soma hapo kwanza, afu turudi sana.
Mwanzo 1:26-28.
Inasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia Ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu.
Rudia tena.
27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndiyo.
28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa
Ndiyo. 28 anza moja hapo.
28. Mungu akawabarikia.
Sasa ungejiuliza kwa nini samaki wapo? Hawapo tu kwa sababu wacheze tu baharini, wapo kwa sababu ya wewe kukufanya uwe faida.
Amen.
Kila kilichoumbwa kiliumbwa kwa ajili yako, ili kiwe baraka kwako, ili kiwe tija kwako.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Sawa? Ndio maana nikawaleta watu saba hapa. Sasa ni nani alitumia muda mdogo kuliko wengine? Ni nani? Sasa Bosco manake nini? Baraka ziko karibu na wewe kuliko wengine wote wao waliofuatia. Unachotakiwa wewe ni kusimama kwenye baraka zako. Minute unaona hela zinakuja, unaona maisha yanabadilika.
Amen.
Lakini yule aliyetumia muda mrefu lazima uongeze nguvu, kwa sababu una kazi ya kufanya ili uyafikie mafanikio yako. Amina.
Amen.
Na ndio maana Sema Jumapili hapa lazima milango ya baraka ifunguke. Haijalishi watu wame. Kwa nini nilisema kama mimi ningeokoka mapema nisingeoa? Si kwamba sipendi watoto, yaani nimeona hivi, labda watu wakuelewe, waone unatoka pasipo wasipopajua.
Ndio. Ndio.
Yaani unajua hata Yesu watu hawakumuelewa kwa sababu walimzoea, wakasema si mama yake yuko hapa.
Kweli.
Ndio maana mimi wanaongea mara nyingi hapa, mimi wokovu nilio nao sijahubiriwa na mtu. Mimi Yesu alinikuta nataka kujiua, niko mwenyewe, sijafundishwa Biblia na mtu.
Ndio.
Wewe fikiria, navuna mahindi ndio napewa ili somo nililolileta hapa.
Ndio.
Tafuta mchungaji wako kama anaweza kuona neema hiyo.
Amen.
Hawezi kuona.
Ndio.
Sikiliza, siko hapa kupoteza muda.
Ndio.
Nilikuwa Dodoma. Dodoma kuna kanisa lilikuwa liwezi. Dodoma sasa kanisa limeshikamana.
Yes.
Wiki iliyopita wamama wananishuhudia, niliwaambiaje? Kila mchungaji aje na mke wake. Na hakuna kulala kanisani wala kwa askofu, mtafute nyumba ya kulala.
Ndio.
Jamani, wamama wa Kigogo wananishuhudia tangu waolewe hawajawahi kulala hata nyumba ya wageni.
Hebu mshangilie Yesu mzuri namna hii.
Sasa wewe unategemea huyu mama awe mvivu tena kanisani? Lazima kanisa libadilike, lazima mchungaji abadilike. Kwa nini? Sikiliza, tunahitaji kuwa werevu kama nyoka. Maana nimepita nimeona maisha walio nayo, nikaona hawa cha kwanza wamwone Mungu aliye naye ambao hawajawahi kumuona. Wanamuonaje? Kwanza wapate kulala pazuri, wale vizuri, sawa. Nikatuma hela ya chakula, nikamwambia baba, tengenezeni chakula siku zote wale wanachokitaka. Maanake nataka kuencourage uwezo wao wa kufikiri, ili watoke mahali walipokuwa chini, wainuke mahali wanapotakiwa waende. Mama anakuja na madaso yake, analala kwenye gesi nzuri, amelala kwenye kitanda kizuri, anaoga kwenye choo kizuri, anakwenda kwenye choo cha kukalia. Kwa nini asione Yesu ni mzuri? Wameondoka wanalaa, maanake kazi ya Mungu imeinuka, watu wamebadilika. Maanake Mungu anataka tupendeze, Mungu anataka matendo yetu yawaonee watu, wayaone, watukuze Jehova tuliye naye, wamtukuze Yesu aliyeinuliwa, ambaye yeye ametufanya mimi na wewe kuwa dhihirisho linalotembea. Ndio maana tutaki mambo ya kulembalemba, tunataka Yesu aliyekamilika, tunamtaka Mungu aliyekamilika. Hatutaki mjanja ujanja, hatutaki dhehebu, hatutaki dini, tunataka wokovu.
Haleluya.
Tumekaa kwenye dini hazijatusaidia, tumekaa kwenye madhehebu hayajatusaidia. Tunataka wokovu, tunamtaka Yesu, hakuna biashara nyingine.
Yesu makofi.
Yeye aliyefanyika masikini, yeye anatakiwa kuwa ametufanya kuwa matajiri. Hafi mtu kabla hajamiliki hela. Hafi. Sikiliza, wewe usiniambie chochote, ninachojua Yesu alifanyika masikini, mimi niwe tajiri.
Amina.
Usinibadilishe. Hicho ndo najua.
Amen.
Lazima dunia hii lazima nikamate hela.
Amen.